Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo mwanadamu akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia nalo anatakiwa aliheshimu ni umri. Hawezi kuwa sawa mtu mwenye umri mdogo na mtu mzima ambaye umri wake ni mkubwa. Hata kibinadamu hawa hutofautiana na muonekano huonekana kwamba akili zao ziko tofauti. Hali kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haipendezi mtu ambaye umri wake umekuwa halafu mtu huyu akaendeleza kufanya mambo mabaya. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, a'dhara Allahu ila mrii, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa udhuru kwa mtu akhara ajalahu, ambaye imecheleweshwa ajali yake, yani amechelewa kufa kwake, hata balagha 60 sana, mpaka mtu huyu akawa amefikia umri wa miaka 60. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufahamisha ya kwamba mwanadamu hupewa udhuru na Allah subhanahu wa ta'ala pale anapoonekana kwamba ana umri mdogo. Hii haimaanishi kwamba mtu huyu haandikiwi maovu yake, lakini hupewa udhuru kwa maana ya kwamba mtoto mdogo anaweza akatawaliwa na akili ndogo, anaweza akatawaliwa na matamanio na akaonekana kwamba huyu amerudi kwangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameniomba msamaha, zilikuwa ni akili za kitoto, ilikuwa ni akili za kiushababu. Lakini mtu ambaye amekuwa umri mpaka kufikia miaka 60 bado yuko hai, mtu huyu anaondolewa ule udhuru, anaondolewa ile dharura, kwa sababu ameshakomaa, amekuwa na akili zake, anayajua mabaya, anayajua maovu, anapofanya jambo anafanya kwa kudhamiria, sio kwa bahati mbaya. Kwa hivyo tuchunge sana pale Allah subhanahu wa ta'ala anapotuongezea umri. Kila unapoongezewa umri, maanake na wewe nawe watakiwa uongeze matendo mema na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe katika kufanya vitendo viovu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotuongezea umri, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuutumie umri wetu katika mambo mema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.